Hiyo bana, inakuwaje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Pwani News Media Kenya, kituo nambari moja mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yaliyojiri Pwani na Kenya nzima. Hiyo bana, ndani ya burudani la Pwani News leo bana, tunaingia kitaa cha Nigeria kule tuweze kumzungumzia kuhusiana na msanii Damini Ogulu aka Burnaboy. Burnaboy bana amekuwa msanii ambaye amekuwa na hiti sana kutokana na mziki wake wa Afro Music pale. Alikuwa kuna habari ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiweza kumhusisha msanii huyo Burnaboy. Ni kwamba Burnaboy kwa sasa amekuwa ni msanii ambaye anakuwa anaishi bila furaha. Hii ni kutokana na mashabiki wake na pia wasanii wenzake ambao wapo chini yake kuweza kumwambia maneno ambayo Burnaboy anakuwa pale hayafurahii. Na hii basi ni kutokana na mambo ambayo aliweza kuyazungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikwamba pale Burnaboy aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba linachukiwa na wasanii wenzangu wadogo zangu kimziki kwa kutokuwa na wakubwa zangu. Hii ni kutokana na Burnaboy kuweza kushinda kwenye tuzo la Grammy Award ambalo ni tukio ambalo liliweza kufanyika ama ni tamasha ambalo liliweza kufanyika juzi juzi hivi kumfanya Burnaboy kuweza kushinda kutokana kuwa msanii bora sana ambaye ameweza kutoa ama kuweza kushinda kwenye tuzo lake ambalo aliweza kulipata kutokana na kuwa the best global music album, ambaye aliweza kutoa albamu ambayo imeweza kutapakaa sana hapa duniani. Burnaboy pia ameweza kukemea baadhi ya mambo ambayo waandishi wa habari kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba ama wakiweza kuandika kutokana na Burnaboy anayokuwa pale anayafanya hivi kwamba juzi aliweza kusema kwamba wale waandishi wa habari ambao basi wanachukua habari zake mbaya waweze kuungana na baadaye basi waweze kulipwa na Burnaboy ili waweze kuacha kutaja jina lake. Hii ni kutokana na habari ambazo zimeweza kutapakaa zikisema kwamba Burnaboy hana nguvu za kiume, akisema kwamba aliweza kutoa nguvu zake za kiume kwenye mashetani, hivi kwamba kumfanya Burnaboy kutokuwa na mtoto wa kike hadi kwa sasa. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kuandalia hapa ndani ya Pwani News Media Kenya, kituo nambari moja mkoani Pwani, kinachokufahamisha yote yanayojiri Pwani na Kenya nzima. Kama ndo mara yako ya kwanza, kisha kwamba na subscribe ili kwamba utakapokuwa pale tupo na mengi tutakuwa pale tunakufahamisha. Hakikisha kwamba na subscribe, unagusa kengele, alafu bana sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba chochote kitakachokuwa pale kinatokea ndani ya burudani, siasa, michezoni na habari tu ambazo zitakuwa zinachipuka, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Mimi bana naitwa Marando Coastal CEO na hii hapa bana ni Pwani News Media Kenya.